Don't have to spend too much time here.
Mtazamaji, sintofahamu imegubika mchakato wa kuthibitisha wakulima halali wa mahindi ambao watawasilisha mahindi yao kwenye Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB katika eneo la North Rift baada ya baadhi ya wakulima kudai kwamba majina yao hayapo kwenye sajili rasmi ya NCPB. Wakulima wenye mahindi mengi wameishtumu serikali kwa kudhibiti idadi ya mahindi ambayo inahitajika na halmashauri hiyo. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Eneo la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, baadhi ya wakulima wapo mbioni kuhakikisha kwamba mahindi yao yanapata nafasi ndani ya maghala ya NCPB. Lakini kwa Paul Marus, halmashauri ya NCPB imemweka kwenye njia panda, kwani ana zaidi ya magunia 20,000 ya mahindi, ila kinachohitajika ni mahindi magunia 400 kutoka kwa mkulima mmoja.
Kwa vile wakisema wanachukua 400 na tuko na around 20,000 bags, meaning itakuwa na 19,600 bags ambazo zitasalia. Hatujui tutapeleka wapi, bei naye iko duni.
Kwa mfano mtu akiwa na bag 8 10,000, hata akichukua 7,500 ama 8,000 sio mbaya.
Baadhi yao sasa wanapendekeza kuwa bodi hiyo izingatie kiwango cha mahindi walionayo wakulima.
So ningeomba serikali ya kwamba ingefavor mtu kulingana na nguvu yake.
Huku hayo yakijiri, baadhi ya wakulima wamedai kwamba majina yao hayapo kwenye sajili rasmi ya NCPB.
Ni kama wakulima 1,000 na ambao wako kwa list.
Majina zingine hazipatikani kama yangu sijapata. Ndio nashindwa ikiwa itaendelea hivi na wengi wako nje wenye hawajafika hapa hata kuangalia kama iko. Sisi wengine tutaenda wapi?
Elvis Kosgei.